Kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC hapo jana ambapo mnyama Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 mbele ya Coastal Union, alama 3 kibindoni, anafikisha alama 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa sawa na Young Africans pamoja na Azam FC, tofauti ya magoli. Goli 3 zote zikifungwa na Jean Baleke ambaye amefunga hat-trick kwa upande wa Simba, lakini hat-trick ya pili kwenye ligi kuu ya NBC mara baada ya ile ya kwanza ya Faisal Salum. Karibu tuzungumze na rais wa takwimu Anwar Mbinde atuambie tu kile ambacho amekitazama, lakini pia takwimu za kikosi cha Simba kwenye michezo ya ligi ambayo amecheza, hususan mchezo hapo jana. Watu wanasema kwamba Simba anashinda lakini wana Simba hawafurahi au hawaburudiki. Je, ni kwa nini na kocha Robertinho afanye jambo gani? Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Anwar, mambo yanaenda?
Ah, poa poa. Alhamdulillah, tuko vizuri.
Tumeshuhudia jana Simba akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3, lakini wana Simba ni kama hawapati kile ambacho wanakitamani. Tueleze kwako, umeshuhudia mchezo aina gani siku ya jana?
Mchezo mzuri. Mzuri kwa nini? Kwa sababu kwanza umemalizika kwa magoli na magoli ni mengi. Ukiongea magoli matatu ni goli nyingi katika mchezo. Sawa, na hiyo ya ukisema wana Simba waridhiki, sidhani kama wote waridhiki. Kwa sababu kikubwa ni timu ipate alama tatu. Sawa, kuna aina fulani ya mchezo ambayo wameshaizoea kuiona, lakini unacheza na timu ambayo iliamua kukaa nyuma baada ya kadi nyekundu ya Ugando, timu yote ilikaa nyuma na tayari timu inaongoza goli tatu. Then una mchezo mkubwa ambao hakuja kufanya maamuzi. Simba dhidi ya Power Dynamo, akipoteza huo mchezo shughuli yao imeishia hapo. Na sasa hivi kumbuka, hakuna nafasi ya kwenda shirikisho, ukipigwa umetoka. Kwa hiyo lazima ukiwa kama mwalimu uwe na mpango mkakati wa ku approach michezo yote miwili. Sioni malalamiko ya Simba yanatokea wapi. Jana Simba wametengeneza mashambulizi mengi, nafasi 10 imetengeneza, nafasi 3 amezitumia, nafasi 5 amezipoteza, goli 3 ni magoli mengi, tayari mechi imeshaisha. Lakini pia unakuja kwa upande wa wamemiliki mpira kwa muda mrefu sana, pasi 670 ni pasi nyingi sana ambazo Simba wamezipiga dhidi ya pasi 280 na kitu za Coast. Sijajua claim ya wana Simba iko wapi, lakini labda kwa sababu ya Simba mara nyingi na Yanga wao wamekuwa wakijilinganisha wao na mashabiki wanachokitaka, anachokifanya huyu na huyu akifanya. Mpira hauko hivyo, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Msimu uliopita Simba ndio aliongoza kwa rekodi ya magoli mengi zaidi katika miaka hii 10 ya karibuni hapa, magoli 75. Lakini magoli 75 hayo na mpira wote waliocheza Simba hawakumsaidia yeye kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lazima sasa uamue, naamua kushinda mechi au kufunga magoli. Unaweza kufunga magoli 7 mchezo mmoja, halafu mchezo unaofuatia ukapata sare au ukapoteza. Inakuwa haina maana. Ni bora ungefunga goli moja moja mara 5 kuliko kufunga magoli 5 mara moja halafu ukapata alama 3 zile zile. Kwa hiyo kwa wana Simba ni doubt tu ya mashabiki. Niliona jana baada ya mchezo kuisha kulikuwa na zogo kubwa pale uwanja wa Uhuru nje, kila mtu anaongea la kwake. Lakini kwangu mimi, kwa namba zangu, Simba alifanya vizuri, mashambulizi katengeneza mengi, nafasi katumia nyingi na akamiliki mpira kwa hali ya juu. Wachezaji wake wameendelea kufanya vizuri. Ukimwangalia Zimbwe tayari mpaka sasa hivi ana pasi za usaidizi 2. Ni beki ambaye watu wamepiga kelele nyingi, amechoka mara hiki na kile, lakini yeye hakuinama. Kainua kichwa, kainua mabega, kaendelea kufanya kazi, ana assist 2. Msimu uliopita alimaliza na assist almost 5 au 6, kitu kama hicho. Lakini mpaka sasa hivi ana assist 2 mechi 3. Unataka nini kingine? Jean Othos Baleke ameanza vizuri msimu huu, mechi 3 goli 5. Ndio top scorer mpaka hivi sasa. Zote hizo rekodi ziko upande wa Simba. Badala ya kuwafurahia wachezaji wenu wanachokifanya, badala ya kuencourage kile wanachokifanya, mashabiki wanaanza kuwa discourage kwa sababu wanapata mixed messages, hawajui wanachokitaka ni kipi. Unataka mpira mzuri. Mpira mzuri ni upi? Mpira mzuri ni ule ambao unacheza basic tu, mtu katuliza, kapiga pasi, kamwekea mwenzie kwenye nafasi, imepigwa pasi. Kwa sababu angalia magoli yote ya Baleke ni pasi zimepigwa, yeye amekaa kwenye box, magoli yote mawili, katapu kushoto, katapu kulia. Ni magoli ambayo inaonekana ni rahisi, lakini kumkuta eneo lile, pasi ipigwe ya mwisho, uwaache wachezaji wote wa Coast wawe nyuma ya ile pasi, mtu abakie na kipa afunge, sio kazi ndogo, ni mipango ambayo inafanyika. Lakini ndio hivyo, huwezi kuwazuia watu kuongea. Lakini kwa Baleke hapo, kabla sijaendelea na mengine, mimi ni mchezaji ambaye kwanza namadmire sana. Kwa sababu gani? Hakuna kazi ngumu duniani kama kufunga goli.
Na ndio maana wafungaji wanaongoza kulipo pesa nyingi kuliko mabeki. Beki anaweza kazuia kwa aina yoyote. Kipindi cha pili tumeona Coast ambao walivyozuia. Walikuwa wanaondoa, wanabutua mipira, wanafanya. Hakuna mtu ambaye anajali tena kwa sababu beki kazi yake imefanyika. Lakini mpaka ufunge goli ni mipango mingi inabidi ifanyike. Yule ambaye anaweka mpira nyavuni lazima atulie, na ndio maana kuna watu wanakosa goli yeye na nyavu. Tunakumbuka Makanga goli alilokosa ilikuwa ni JKT na KMC. Amebakia yeye na nyavu kapiga juu. Ndio tunakwambia kufunga ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo Baleke mpaka sasa hivi ana goli 5 na ana wastani mzuri sana wa kufunga na dakika alizocheza. Dakika 189 ametumikia Simba michezo mitatu. Katika michezo hiyo ana goli 5. Goli 5 ukipata wastani wa goli na dakika, manake ni dakika 37.8 kwa kila goli. Yaani manake hata kabla ya half time manake Baleke anakuwa ameshafunga goli. Kwa hiyo unaweza kuona ni muda mdogo sana. Na hata msimu uliopita kuna muda nilikuja takwimu zake zilikuwa zinaonesha alikuwa na wastani wa dakika 63.2.3 kwa kila goli. Michezo alikuwa amecheza michezo mitano, goli 8. Unaweza ukaona kitu kama hicho. Kwa hiyo una mchezaji kama yule ambaye amezungukwa na mafundi wakina Chama, wakina Ntibazonkiza na wengineo ambao wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi. Hauna haja ya yeye aanze kuhangaika nje wapi wapi. Na ndio maana 100% ya magoli ya Baleke anafunga akiwa ndani ya penalty area, ndani ya 18. Kwa hiyo ataendelea kufanya hivi kama majeruhi yatamkimbia, yatamkalia mbali, lakini pia kama Simba itaendelea kucheza hivi. Kwa hiyo kesi zimekuwa nyingi, lakini mimi naiona Simba ipo katika right track, magoli inafunga na ndio mpaka sasa ina magoli 9. Anayeongoza na goli ngapi? Ana goli 11 ambaye ni Yanga. Wao wana goli 9. Sawa. Kwa hiyo labda kidogo kwenye defense wana clean sheet 2 mpaka sasa, wameruhusu goli 2, goli ambazo waliruhusu kila mtu aliziona. Nigusie aina ya goli ambazo timu kubwa inaweza ikaruhusu. Hata magoli walioruhusu dhidi ya Power Dynamo unaweza ukayaona. Kwa hiyo kwenye defense kidogo anapokosekana Inonga, Kennedy anapocheza na Chemalon, kuna kitu fulani kinakuwa kinakosekana. Chemistry bado haijawa vizuri kwenye uzuiaji wa wawili, pamoja na ambao wanakuwa juu yao kwenye kuzuia. Labda hapo ndo wanaweza watu waka raise sauti na kutaka marekebisho, lakini kwenye eneo la ushambuliaji nafasi zipo na watu wanatengeneza, wanafunga magoli na wanafunga for fun. Unaona wanatengenezeana, si magoli ambayo ya kutumia nguvu sana, ni mtu anaamua tu, anamwangalia kipa, anaweka kulia, anaweka kushoto, magoli yanapatikana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kelele tu, lakini Simba ipo katika track nzuri na waendelee kushinda hivi. Tofauti ya Simba mara nyingi ni sare ndio huwa zinawasumbua. Msimu uliopita Simba alipoteza mchezo mmoja tu, lakini sare alikuwa nazo nyingi. Wakati Yanga alipoteza michezo miwili, sare alikuwa nazo chache, na hapo ndio ikawa tofauti ya kutakuamua ubingwa. Kwa hiyo waendelee kushinda kama wanataka ubingwa, magoli yafungwe na huo mpira unaotaka utakuja tu, lakini cha kwanza mimi naona ni ushindi, alafu vitu vingine vifuatie.
Mwendelezo wao kwenye kumiliki mpira unauonaje kwenye hizi mechi tatu, kuanzia ile ya kwanza ya Mtibwa, ya Dodoma na hii ya jana?
Bado wameendelea kuwa juu. Simba bado inapiga pasi nyingi. Almost unakuta na wastani wa pasi 300, 400, 500 kwa kila mchezo. Pasi 600 zimepigwa mchezo uliopita. Kwa hiyo wanamiliki mpira, wanapiga pasi nyingi, wanatengeneza mashambulizi mengi. Sioni sehemu ya kuipa dosari Simba mpaka hivi sasa ilivyo. Labda tu kwenye eneo la defense na hizo goli mbili walizoruhusu, lakini bado una clean sheet mbili michezo mitatu. Bado mpo vizuri kwenye ulinzi na hamjapoteza alama hata moja.
Kwenye ile ya mashabiki wanahitaji burudani, ni mwalimu mfumo wake au ni wachezaji tu kuto kuamua kucheza vile ambavyo tulizoea Simba ile ya burudani?
Simba kacha yao ni kucheza mpira wa pasi nyingi, lakini wa haraka, na wamekuwa wakiita wenyewe mpira biriani. Tumezoea kwa walimu wengi sana waliotoka huko nyuma. Sawa, lakini kuna hoja moja nimeitoa mwanzoni. Watu walitaka mpira mzuri sana jana, lakini mpira mzuri hauji hivi, unakuja kwa kutumia nguvu nyingi, kwa kufanya wachezaji wafanye zaidi ya kile wanachokifanya, udambu mwingi. Lakini kumbuka unahitaji uhifadhi nguvu kwa ajili ya mchezo muhimu ambao unawafanya wao waende group stage. Kwa hiyo mnataka mpira burudani au baadaye mje muumie zaidi kwa kutokwenda hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo mimi naona kile ambacho wamefanya jana ni mpira simple tu, watu wanapasiana rahisi, sawa.
Mmeshindwa, mnarudi nyuma, mnawavuta watu tena, mnaendelea mnatafuta nafasi, ikipatikana watu wanafunga, watu wanakosa. Kibu Denis na Chama wamekosa nafasi kubwa tu za wazi, umeona, lakini tayari mna goli tatu. Kwa hiyo mchezo ulishakufa baada ya goli tatu kipindi cha kwanza, mchezo ulikuwa ushaisha. Kwa hiyo Simba unaona wameingia kipindi cha pili ni kwenda kukamilisha dakika 90 na kuachana na ule mchezo, kwenda kufocus katika mchezo unaofuatia.
Shukrani sana.
Ya, shukrani.